Mkurugenzi mkuu wa shirika la wakala wa meli Tanzania TASAC Kaimu Abdi Mkeyenge amewatoa hofu wananchi wa mwambao wa Ziwa Nyasa baada ya kutolewa kibali cha awali cha ukaguzi wa meli ya MV Mbeya 2 kuashiria kukamilika kwa matengenezo ya meli hiyo baada ya kupata dhoruba ilipokuwa kwenye safari zake hivi karibuni. Mkeyenge ameyasema hayo wakati wa kushiriki maonesho ya kitaifa Nane Nane yaliyofanyika uwanja wa John Mwakangale jijini Mbeya, mgeni rasmi katika ufunguzi akiwa ni makamu wa rais Dr. Philip Mpango, na kilele chake kuhitimishwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan.
MV Mbeya 2 iko salama na tulifanya ukaguzi mwezi uliopita na tukatoa cheti cha muda kwa maana ya miezi mitatu kuanzia mwezi huu unaokuja na unaokuja ili kiweze kufanya safari zake kwenda mkoa mwingine, ili pale ambapo itaonekana kwamba sasa kimekidhi haja kitapewa cheti cha muda mrefu ambapo kuna uwezekano sasa kikaanza kufanya safari ya mbali, lakini kwa sasa kipo na kinatembea majini. Majukumu ya TASAC yamegawanyika sehemu kadhaa, lakini kubwa ni kufanya kazi ya udhibiti katika maeneo ya maji pamoja na watoa huduma katika maeneo hayo. Udhibiti huu unahusisha ulinzi na usalama wa vyombo, lakini pia vile vile ulinzi na usalama wa abiria ambao wanatumia vyombo hivyo, kwa maana ya waendeshaji wa maeneo hayo wakidhi vigezo vya kimataifa kuendesha vyombo hivyo. Lakini pia vile vile ulinzi na usalama katika maji sio tu ya bahari, lakini pia vile vile ulinzi na usalama wa vyombo na ulinzi na usalama wa bandari ambazo zipo kwenye maziwa. Na kama tunavyojua mkoa huu wa Mbeya kupitia wilaya ya Kyela tuna ziwa, kwa sisi huku tunaita ziwa Nyasa, na kuna vyombo pale ambavyo vinashughulika na shughuli mbalimbali ya kupeleka mizigo, lakini pia vile vile kuvusha abiria kwenda upande wa mkoa mwingine kwa maana ya Mbamba Bay na sehemu zinginezo. Lakini pia vile vile serikali inatia mkazo vyombo hivi vifanye safari ya kuvuka na kufika nchi jirani ya Malawi. Kwa hiyo tupo mbioni kudhibiti na kuongeza ulinzi na usalama wa vyombo hivi ili pia vile vile kukuza biashara baina ya nchi hizi mbili. Kwa hiyo tupo hapa kwenye maonyesho haya ya Nane Nane tukitoa elimu kwa wadau mbalimbali wa mkoa huu ili kuweza kuelewa shughuli za shirika, lakini pia vile vile kuelewa masuala ya usalama wa vyombo, lakini masuala ya usalama kwenye masuala ya uokoaji panapotokea ajali za vyombo majini, kwa sababu kama nilivyoeleza hapo awali lipo ziwa hapa. Kwa hiyo wakazi wa mji huu wanatumia usafiri kwa njia ya maji.
Shirika la wakala wa meli Tanzania TASAC limekuwa likisimamia usalama wa vyombo vya majini, baharini na maziwa ili kuhakikisha wananchi wanasafiri salama katika vyombo madhubuti ili kuepusha ajali. Kutoka hapa banda la TASAC, uwanja wa maonesho ya John Mwakangale jijini Mbeya, kwa niaba ya Joseph Mwaisango mpiga picha, mimi ni Ezekiel Kamanga, MbeyaYetuOnlineTV.